Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba msako mkali wa magari yanayokiuka kanuni za kudhibiti mwendo utaanzishwa juma lijalo ili kupunguza ajali za barabarani wakati wa msimu wa sikukuu. Chama cha Vidhibiti Mwendo na Usalama Barabarani kinasema hatua hiyo inalenga kukomesha maafa yanayosababishwa na magari yanayokwenda kasi kupita kiasi. Mwenyekiti wa chama hicho Edward Gitonga amesema msako huo utatekelezwa kwa ushirikiano na Halmashauri ya Kimataifa ya Usalama na Uchukuzi.
Chama hicho kimetoa makataa ya juma moja kwa halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu za kitaifa kupanua barabara ya mkato mashariki ya jiji la Nairobi almaarufu Eastern Bypass, la sivyo kitachukua hatua za kisheria. Gitonga akiandamana na maafisa wengine wa chama hicho alisema muundo wa barabara hiyo unahatarisha maisha ya wasafiri kwani hauafikii viwango vya kimataifa.
Tunataka kuanza crackdown kutoka sasa mwezi wa Novemba. Ukiingia barabarani ufanye speed ile inafaa. Most of our roads is 110 for private vehicles na gari hizi zingine ni 80. Ukienda speed imepita hiyo, it is at your own peril.
Maafisa hao walikuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa barabara hiyo juma moja baada ya watu watano kuangamia katika eneo la Kamakis wakati gari aina ya Land Cruiser lilipogongana na tuktuk na gari la matatu. Waliitaka halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu za kitaifa kutengeneza barabara za pembeni mwa barabara hiyo kuu na vituo vya magari ya abiria mbali na kuondoa mizunguko isiyostahili.
Bodaboda zisipelekane na magari highway. Yake wale vijana tumepotezea kwa hizi highway ni wengi sana.
Walisifia tangazo la waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kwamba madereva watakapopatikana na makosa watatozwa faini za papo hapo, lakini wakawatahadharisha maafisa wa polisi dhidi ya kutumia fursa hiyo kujitajirisha.